Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania. Naitwa Damu Hussein Chauya. Lakini leo tutazame ni kwa nini rais wa zamani wa Libya Muammar Gaddafi alipendelea kuwa na wanawake walinzi waliokuwa wakimlinda ama tunawaita mabodyguard. Kwa nini aliwapendelea wanawake? Basi hebu endelea kuungana nami uweze kufahamu kwa undani juu ya hili. Muammar Gaddafi alizaliwa mwaka 1942 akiwa ni mtoto wa mchungaji wa Bedouin katika hema karibu na Sirti, miongoni mwa miji ya pwani katika bahari ya Mediterania huko katika nchi ya Libya. Muammar Gaddafi alisoma masomo ya jiografia katika chuo kikuu katika kazi ya kijeshi ambayo ilijumuisha kipindi kifupi katika shule za kijeshi. Lakini Kanali Muammar Gaddafi alichukua mamlaka katika mapinduzi ya kijeshi yasiyo ya kumwaga damu mnamo mwaka 1969 alipompindua Mfalme Idris, na katika miaka 1970 alikuja kutunga nadharia ya tatu ya ulimwengu ambayo ilikuwa na njia kati ya ukomunisti lakini pia na ubepari ulioendana na sheria za Kiislamu. Muammar Gaddafi wakati anaichukua nchi ya Libya ni miongoni mwa marais wachache ambao katika Afrika walieneza dini ya Kiislamu, lakini Muammar Gaddafi alitangaza Libya kuwa miongoni mwa nchi za Kiislamu, nchi ambayo ilikuwa katika zama zake haikuweza kuonewa na nchi za Kimagharibi. Lakini msimamo wake pia ulimsaidia kiongozi huyo ambaye aliamini kwamba ana uwezo wa kuiendeleza Afrika na kuiunganisha Afrika kuwa kitu kimoja, lakini pia kuwaondoa madhalimu wote ambao walitoka katika nchi za Magharibi pamoja na Marekani. Hata hivyo, Muammar Gaddafi anaaminika kwamba alikuwa miongoni mwa viongozi wazalendo katika bara la Afrika. Lakini kwa upande wa pili, Muammar Gaddafi kwa watu wa Magharibi walimuona kama kiongozi dikteta, na hata wakati wa mwaka 2011 baada ya kuuawa kwake, wengi walimuita dikteta Gaddafi ameuawa, lakini katika Afrika wengi walimlilia kuwa miongoni mwa watu muhimu katika bara hili ambaye aliweza kupambana vyema na watu wa Magharibi. Muammar Gaddafi hakutaka kuondoka katika nchi yake akiamini kwamba alizaliwa Sirti katika nchi hiyo ya Libya na anaamini kwamba atafia katika nchi hiyo hiyo ya Libya, kuonyesha kwamba alikuwa mzalendo wa kweli, kuipenda nchi yake, na alihakikisha kwamba watu wote wa Libya wanaishi katika maisha mazuri. Lakini hebu tuje katika mada kuu kwamba kwa nini Rais Gaddafi alipendelea kukuza jeshi lake, lakini pia kwa nini aliwapendelea sana wanawake. Wakati fulani Bwana Gaddafi aliwahi kuulizwa katika vyombo vya habari kwamba kwa nini alipenda kuwa na walinzi wa kike. Kiongozi huyo aliwahi kunukuliwa katika vyombo vya habari akisema kwamba walinzi wa kike ni kuuonyesha ulimwengu kuwa wanawake katika nchi yake walikuwa na haki sawa na wanaume. Lakini pia wanawake katika nchi ya Libya, kutokana na kuelezwa kwamba Gaddafi alikuwa ni dikteta, alitaka kuionyesha dunia kwamba kama nchi za Magharibi na ulimwengu zinataka usawa kati ya wanaume na wanawake, basi katika nchi hii ya Libya wanawake watapewa pia nafasi katika jeshi lake, na akaonelea basi wanawake katika nchi hiyo wawe miongoni mwa walinzi wake. Lakini sababu nyingine ambazo zinatajwa kwa nini Gaddafi aliamua kuwa na wanawake katika jeshi hilo ni kutokana na kile kinachotajwa uaminifu wa wanawake. Wataalamu mbalimbali wanawatazama wanawake kuwa miongoni mwa watu waaminifu ulimwenguni. Hata katika mabenki wanawake wengi huwa wanahusishwa katika nafasi mbalimbali za maeneo ya benki ambayo yana fedha nyingi, lakini kutokana na kile kinachotajwa kwamba wanawake ni waaminifu, basi serikali mbalimbali zimewaamini, na ndio maana hata Muammar Gaddafi alionelea kwamba kutokana na kuwa wanawake ni waaminifu, basi wanapaswa kuwa sehemu katika jeshi lake na wanapaswa kumlinda kiongozi huyo katika nchi ya Libya, na ikawa sababu ya yeye kuwachukua wanawake na kuwa sehemu ya mabodigadi wake. Sababu nyingine ambayo ilitajwa kwa nini Muammar Gaddafi alikuwa ama aliamua kuwa na mabodigadi wa kike ni kwamba kutokana na suala la uzalendo ambalo Bwana Gaddafi aliamini kwamba wanawake katika nchi yake walionyesha uzalendo mkubwa kwake.
Hivyo aliamini kama watakuwa wakimlinda watakuwa pia wakilinda maslahi ya nchi yake ya Libya. Ndio maana akaamua kwamba wanawake wanatosha kuwa sehemu ya walinzi wake katika jeshi la nchi hiyo. Hata hivyo, mmoja kati ya wanawake hao waliwahi kutoa habari zao wakieleza ni kwa nini walijiunga na jeshi la Libya. Miongoni mwa wanawake hao ambao walikuwa katika brigedia ya 77 miongoni mwa vikosi huko nchini Libya enzi za Gaddafi, kilichofahamika kama Haris al-Shabi, ambapo kikosi hicho kilikuwa na baadhi ya wanawake, mmoja wao akiwa akifahamika kwa jina la Nisrin Abdul Hadi akiwa na umri wa miaka 19. Anasema alitumwa kujiunga na jeshi la Gaddafi na familia yake huko Bani Walid, lakini alikuja kukamatwa katika ngome ya wafuasi wa Abu Salim katika moja ya vita vya mwisho vya mji mkuu, akishutumiwa kwa kuendesha vifaa kwa askari watiifu, lakini ana macho ya watoto, ambapo alikuwa akitembelea sana maeneo ambayo watoto wadogo walikuwa wakifichwa na hivyo kuonyesha kwamba alikuwa akiwalinda kwa kiasi kikubwa, lakini pia hata yale maeneo ambayo walikuwa wakijilinda wanawake. Kwa hivyo huyu ni miongoni mwa wale waliokuwa wakionyesha uzalendo katika nchi yake, hasa kwa kuwapenda watoto wadogo. Lakini anasema alipigana kwa nguvu zote na alionyesha kuwa karibu na Gaddafi na alikuwa mwanamke adimu huko Libya, lakini pia alikuwa mfuasi mwaminifu wa Gaddafi ambaye ana furaha kuzungumza juu ya jukumu lake kama kiongozi wa brigedia ya 77. Binti huyo alisema kwamba alitupa heshima sana Rais Gaddafi. Lakini pia mwingine aliyefahamika kwa jina la Jamila alisema kwamba ndiyo, nilimpigania na nilijivunia, anasema akielezea jinsi alivyobeba na kusambaza bunduki kwa vitengo vya kijeshi. Alikuwa mtu mzuri na mtukufu na nilijivunia kuhudumu katika jeshi lake. Nilimpenda, ilikuwa ni wajibu wangu, lakini sasa yameshapita na ninatamani kurudi nyumbani. Eneo moja ambalo Arun, miongoni mwa mabinti katika jeshi la Muammar Gaddafi, alikuwa akielezea jinsi alivyoonyesha tofauti na wanawake wengine katika bara la Afrika. Hata hivyo, wengine wanataja kwamba pengine miongoni mwa sababu ambazo zilimfanya Muammar Gaddafi kuwaamini wanawake zaidi katika jeshi lake ilikuwa ni sababu ya urahisi wao wa kunusa hatari. Katika jeshi la Libya ambalo kiongozi Muammar Gaddafi kama kiongozi mkuu aliamini kwamba wanawake katika jeshi lake walikuwa rahisi kunusa hatari, na inatajwa pia hata katika mazingira ya kawaida wanaume na wanawake wamekuwa rahisi katika kunusa hatari, na ndio maana Rais Gaddafi wakati huo alikuwa akiwaamini sana na akiamini kwamba wanaweza kumlinda na kunusa hatari ambazo zingeweza kumpata. Jambo jingine ambalo limetajwa ni unyenyekevu kwa Rais Gaddafi. Muammar Gaddafi aliamini kwamba wanawake katika nchi ya Libya, hasa wale wanajeshi, walikuwa ni wanyenyekevu kwake, na kutokana na kwamba yeye ndio alikuwa kiongozi wa juu, wanawake ambao walihudumu katika jeshi lake walikuwa wakimnyenyekea zaidi, hasa pale alipotoa maagizo yake ya nini kifanyike. Na hii ilimsaidia waziwazi Bwana Gaddafi hata pale ambapo ilikuwa rahisi kukamatwa kwake, wengi kutokana na unyenyekevu waliweza kumtii na kusababisha aweze kunusurika mara kadhaa. Mwanamke mwingine maarufu ambaye alikuwa mtiifu kwa Rais Muammar Gaddafi wa Libya enzi hizo ni binti aliyefahamika kwa jina la Aisha Abel El Salam Ali, ambaye alikuwa na cheo cha luteni kanali na alikuwa mwanachama wa walinzi wa mapinduzi. Alikuwa mmoja wa wanawake wa ngazi za juu zaidi katika jeshi la Libya na alikuwa akisimama imara katika kundi maarufu la walinzi wa kike ambao walimweka salama Gaddafi hadi umauti unamkuta baada ya kujikinga ama baada ya kujificha katika mapango. Aisha bint Abeid El Salam bin Ali alikuwa miongoni mwa wanawake mashuhuri katika Afrika, hasa katika ngazi za kijeshi, lakini pia aliaminika kwamba alikuwa mtiifu, mwadilifu, lakini aliweza kushirikiana na jeshi la Libya hata pale lilipopinduliwa na kuuawa kwa Muammar Gaddafi mwaka 2011. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, bila shaka umeweza kufahamu mengi juu ya Muammar Gaddafi, kiongozi wa Libya aliyeuawa katika nchi yake, akiona kwamba ni uzalendo wa hali ya juu kufia katika nchi yake, lakini kiongozi aliyelindwa na wanawake zaidi. Siku nyingine tutakuja kutazama mabinti hawa sasa wako wapi.
Je, baada ya kufa kwa Muammar Gaddafi ilikuwaje juu ya wanawake hawa? Basi utaweza kufahamu kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Mimi ni Adamu Hussein Chauya, ni kusihi mtazamaji wetu uendelee kulike, uendelee kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani zaidi kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania katika kipindi chako cha Ulimwengu wa Siasa. Shukrani sana, endelea kuwa nasi wakati wote.